Huku shule zikifungwa kwa likizo ya mwezi wa Aprili baada ya kukamilika kwa muhula wa kwanza, wazazi wamelalamikia karo ya juu waliolipa muhula wa kwanza, wakisema gharama ya juu ya maisha imewatatiza kutimiza majukumu yao ya kimsingi.
Kulingana na maisha vile ilikuwa ya shule, maisha haikuwa rahisi sana. School fees ilikuwa juu, pesa haikuwa, so watoto walikuwa wanatumwa nyumbani, so wanapata hatuna pesa. Watoto wanakaa nyumbani muda mrefu kabla tupate pesa. So maisha kwangu ya shule haijakuwa rahisi sana, lakini kadri na hiyo tumeng'ang'ana kadri uwezo wetu.
Aidha, wazazi wengi walilalamika kuwa pesa nyingi zinaingia kwa karo kupitia mtaala wa CBC, huku wakiitaka serikali kuweka mikakati mwafaka ya kupunguza karo za shule.
Mtoto amekuja nyumbani, pesa nimelipa yote shuleni. Kwa hivyo akifika nyumbani hakuna cha kukula. Kila wakati unasikia mtoto akikwambia nataka pesa, nataka pesa, tumeitishwa hii. Kwa hivyo waangalie tu kama ni karo tu, au wanasema tunatoa hii na serikali inalipa tu hiyo.
Pia wito ulitolewa kwa wazazi kuwa makini kwa watoto wao kipindi hiki cha likizo ili kukabiliana na mimba za mapema miongoni mwa wasichana.
Kile kingine cha kusema ni sasa wanafunzi wa wasichana, wazazi waangalie sana juu tukilinganisha kuna mwaka ilikuwa wasichana sana walipata mimba, lakini saa hii wazazi tunawahimiza mchunge sana wasichana juu maisha itakuwa ngumu sana. Utapata wengi wanatafuta chakula, lakini wazazi waangalie sana sana hiyo upande wa wasichana, wachunge sana, wawalinde, wakirudi shuleni warudi wakiwa vizuri. Wakati wa mvua sana sana wazazi wanapaswa wakuwe makini, wachunge watoto sana, wasiende kwa mto, wasiende kucheza na maji juu hii ni wakati ya mvua.
Samuel Kilonzo, Undugu TV.